Nguvu za giza zote, nguvu za giza zote naziangamiza, nazichoma sasa, nazichoma sasa, nazichoma sasa, nazichoma sasa katika jina la Yesu.
Choma. Choma. Choma.
Namaliza tena.
Ni za watu wangapi? Sasa next itakuwa ni mimi. So like niliona pasta alikuja jana. Kulikuwaje?
Na mimi nashukuru
Mambo.
Niko poa Maggie. Hata umefanya poa kuja.
Unafeelaje sahi?
Mimi.
Yeah.
Kwani ulishapigiwa simu kwamba niko mgonjwa ama ulishapigiwa simu?
Sikupigiwa. Day yenye ulicollapse nilikuwa hapa. Hiyo day ni venye ulicollapse hivi, I was to come I do a video with you. But sasa venye niliingia sasa, mi ndo nikakuwa astonished juu nilipata Chisaka mkiwa naye hapo na ulikuwa umefaint. So like sikukuwa najua anything that happened.
Okay.
Waje lakini.
Hata unajua, nilikuwa nataka nifanye video hapa na nikishukuru my viewers kwa kunisaidia, wameniombea. Niliita kamera Sandra, nilikuwa amenipata tu hapa na kamera lady. Alikuwa ametoka, tumekawia kuonana, alikuwa ameenda ushago. Ndio alirudi, ndio nikamtext, nikamwambia akuje.
So venye nimeingia hivi mlikuwa kuna video mlikuwa mshoot?
Kuna video nilikuwa nishoot ya kushukuru my viewers kwa kuniombea. Na saizi at least naweza nashukuru Mungu.
So should I wait you shoot your video ama?
No, no problem, tunaweza endelea, nitaongea na viewers wangu baadaye. So, tunaweza endelea tu. Sasa unasema ulikuwa hapa nikiwa mgonjwa?
Kwa mgonjwa nilikuwa hapa.
Maggie, mimi sijui shida iko wapi. Mimi hata nilishangaa kama ni mimi ama ni nani.
Kwani what really happened? Juu mi naye niliput all the blames kwa Chisaka. Juu ndo nilimpata hapo. Hakuwa anafanya kitu chochote, alikuwa tu amekaa hapo saa zenye ulikuwa unaumia hapo. So mi blames zote niliweka kwa Chisaka.
Okay. Chisaka, mimi wewe ndo ulimpea direction kuja huku.
Yeah, na I didn't mean, siku mean kumpea direction labda kuje kuharm.
Mimi siwezi kublame juu haukuwa unajua anything kwamba tulisha solve maneno mabado. Lakini tulishamalizana nayo. Hizo vitu zilishapita. Chenye ilikuwa muhimu sana saizi ni hali ya afya yangu vile niko. So achana mambo na Chisaka, ulishamueleza, ulishamuonyesha penye naishi. So achana naye tu, sijali. Saizi tuna focus saizi. Unajua mimi saizi plan niko natamani hata vile naweza tembea at least niendelee na kazi yangu.
Kwani like sasa hivi huwezi tembea hata kwa nyumba hata?
Sasa nashukuru Mungu, sikuwa naweza, si jana niko naangalia naona, niko naona tu. Siwezi ongea na mtu, siwezi tembea, yaani kutembea lazima nishikwe, pelekwe kwa choo ama, lakini saizi naweza tembea nikienda kwa choo, naweza enda nikaoga, na asubuhi vile niliamka. Naweza enda nikaoga, naweza enda sitting room, naweza rudi nilale, but sasa siwezi toka nje, ati nataka nje huko hivyo siwezi enda. Ni hata saizi vile tunaongea. Naongea tu juu sasa natamani, yaani na miss my fans. Na miss kuongea na watu pia. Hizo siku tatu yenye nimekaa hivyo. But I think your sister alifanya vibaya. Your sister kuna vile alifanya.
Nimeona hiyo video ati my sister is behind all of this.
Your sister did this to me. Sasa mimi sijui mimi nimekosea mtu wapi. Sijai kosea mtu kitu, sina ubaya na mtu na Mtakuja tu kuniharibia life yangu.
Mi hadi nimechoka tu na hizi mambo zote. My sister, my sister, my sister, my mom. Mi hadi sasa sijui hadi nifanyaje aki.
Sasa yeye ndo ako behind this.
Okay, hiyo basi labda ni kama imetumwa tena na madhe juu ulisha unravel kila kitu yenye ilikuwa.
Mimi unajua shida hii kazi yetu inakuwa moja. Unajua sisi tunafichua kitu yenye ilifichwa, unaona siri. Sasa labda siri ilishajulikana. So labda ametumwa kuja aniangamize juu ya chenye nimefanya, unaona.
Possibly.
So mimi bahati mzuri Mungu yupo, Mungu yupo na things naona iko sawa na mimi. Naomba tu Mungu tu aniwezeshe niweze kutembea, niweze kufanya, niende street sasa niweze ku sanitize kama kawaida.
Na what of your wife? Hajakuwa hapa kwani?
Umeingia, by the way umeingia, ni kama mmepitana tu na wewe uko chini downstairs juu. Alitoka hapa, hajaenda job hadi. Alitoka hapa akisema anaenda kuniangalia fruits cause sijakula, sikuwa nakula mimi. Sikuwa nakula kabisa, nilikuwa nakaa tu hivyo, nikipewa chakula na nitapika tu. So leo ndo nimeona nimepewa kitu nimeweza kula, ndo nikamwambia nitafutie fruits.
We?
Sasa ndio ameendea, but nashukuru sasa hivi naweza kula. Nguvu, niweze kugain nguvu.
Aki pole kwa kitu, kwa hizo vitu zote zilikuwa pia. Mimi unajua mimi kwa nini nilichukulia Chisaka nini? Mi nilikuwa yes, nilikuwa najua mnavurugana, mna nini, mko na issues. But shida ni mi Chisaka aliniingiza box hadi akaniambia vizuri ati mshaelewana hizo mambo. So najua nilikosea kwa kumpatia direction, but I'm sorry for that. Nini mi nilijua Chisaka mnakuja tu kuongea. So mi hizo mambo za hiyo venye ulianguka, like I was, yani hata mi nilikuwa ni hiyo kitu iliniingiza baridi. Iliniingiza baridi and that's why hata jana sikukuja huku. Like nilikuwa tu nashikwa na hiyo baridi. Aje napatia mtu direction kidogo kidogo, kitu inakuja inamwapenia na huyo mtu ndako huko ndani.
Nashukuru Mungu juu hiyo wakati alikuja, pia nilikuwa nataka kufanya video kuelezea my fans that I'm sick, sifeel vizuri. Ndio Chisaka amekuja. So hiyo video ilifanya kama evidence, ndio wife alikuwa ananiambia alipost. So vile alipost nikasema yeah, at least ndio watu pia waweze kuniombea. Na about Chisaka, wao hatuko vile sawa na wao juu kamera haijarudi, but tulishika wale watu walinisaidia, tukashika wale watu walininyang'anya kamera, though si ati kamera imerudi, so we can't trust them 100%. Ndio maanake niko nashangaa, amejuaje kwangu na sikuwa nataka ajue kwangu.
Aki sorry for that. Like ningejua ni kitu ingekuja kwa pen, like akipole hadi mi sijui nijieleze aje. My fans wame hiyo siku alini, yani hadi nilisikia, nilifeel like si mimi juu kila mtu alikuwa ananirushia mawe like Maggie mbona umesema, Maggie mbona, like mi naikuwa intention yangu, akipole.
Mimi sina shida naye.
Juu mi ningejua hiyo kitu na mi siwezi taka kitu kufanyike Raf.
Oh.
Juu unajua umenitoa mbali, siwezi.
Sina hiyo, wewe hata usikuwe na stress na hiyo. Siwezi nikakulaumu. You are innocent. Sasa unajua kama sasa ningefanyia hiyo video alafu ni collapse hiyo time nilikuwa peke yangu, hakuna mwenye angenisaidia. So Chisaka on the other side anaweza sema walinisaidia hapo hadi wewe ukakam juu alikuwa nikifaint, niki collapse, but kujua kwangu ndo sikuwa nataka, but hayo achana nayo, yashapita. Bora
Juu mi naye nilikuja hadi nikamfukuza, nilimwambia atoke kwa nyumba, nikabaki na wewe, nikapigia bibi yako, nikapigia Nana akakuja mabadaye, alikuja mabadaye. Sasa mi hiyo kitu ilikuwa imeniingilia ikaniingiza baridi, ikabidi niachiane hapo kufanya first aid na vitu kama hizo, na nikatoka nikamwambia nitarudi jana. So jana sikukuwa, jana pia mimi nilikuwa naumwa kwa nyumba, so sikukuwa. So like I was tembea mpaka kwa sitting room, tuende kwa sitting room.
Kwenda sitting room.
Tukakae huko kiasi kiasi.
Ah, acha nitajaribu.
Okay, tembea tu polepole tena.
Sasa hizi kutembea huku ninatembea vizuri, lakini sasa energy hiyo energy ya kwenda mpaka huko hivyo nje.
God is there. Lazima tu utarudi kwa kazi yako. But kitu yenye sis wangu amefanya, that's not good, Jackie. Mi hadi nashindwa watakuja kuumiza watu wangapi. Sasa next itakuwa ni mimi. So like niliona pasta alikuja jana. Kulikuwaje?
Na mimi nashukuru huyo pastor. Unajua yeye ndiye alisaidia Clinton. Na yeye ndiye amenisaidia mpaka saizi penye niko hapa na feel hivi. Pastor wife alimpigia simu. Okay, hiyo siku yenye wife ndiye alikuwa anaelezea hizo vitu leo asubuhi. Hiyo siku yenye alikupata hapa, alipigia pastor, pastor hakuwa anashika simu yake hiyo siku. Then the following day ilikuwa Sunday sasa. Akampigia simu, pastor akamwambia ngoje, ako mahali atakuja na saa 9 huko. So ndio pastor akaniombea hapa hivi, akaomba hadi huko bedroom. Na cha ajabu chenye pastor alipata, tunashangaa tuna huyu sister hapo.
Nini? Alipata nini kwani?
Alipata na kuna kumbe ile siku Seline alijificha kwa bedroom huko. Alichukua nini? Alibeba, sijui alipewa, sijui alitoa wapi. Ilikuwa mguu wa kuku.
Kai.
Mguu wa kuku ikafungwa na kitambaa ya red. Ilikuwa imefichwa kwa kitanda. So alikuwa na nia kunimaliza mimi na kumaliza familia yangu. So bila huyo pastor mimi hata sijui kama leo ningekuwa hapa. So aliomba ndo akapatana na hizo vitu akazitoa. Na mimi hata nashangaa nilipokuwa naelezea hizo vitu. Mimi unajua jana hiyo siku nilikuwa na siwezi ongea, naongea tu lakini juu sikuwa nakula. So hata hiyo energy ya kuongea sikuwa nayo.
Okay, sorry. Kwa jua wanaweza fika that far.
But mimi chenye nashukuru ni Mungu. Mungu ameniwezesha saizi naweza ongea na wewe. Saizi naweza ambia my fans that niko sawa. Nguvu tu ndo bado sina. Lakini niko sure nitakuwa sawa.
Mimi watu wengi wameshinda kuniuliza jana sikuwa napumua, Maggie Raf anaendelea aje? But sasa mimi sikuwa najua anything aki.
Wewe wenyewe msijali, mimi niko sawa. Nashukuru Mungu. But kitu naomba sana, mzidi tu kuniombea. Nipate energy ya kwenda nje, kutembea. I promise kenye nitakuwa sawa, nitafanya video kuwashukuru watu wote wenye wameniombea. Na pia nitaweza kutembea tembea nione kama niko sawa pia. Manake natamani siwezi kaa bila kufanya hii kazi. Hii kazi lazima tu nifanye. Na mwenye anajaribu kunistop kufanya hii kazi bado hawezi nistopisha.
Yaani mamangu anajaribu juu ameona umeunravel kila kitu juu anaona sasa anajaribu kukumaliza ama anajaribu kufanya nini?
There is something I think there is something madhako anajaribu kuhide. There is something anajaribu kuna something anajaribu kunimaliza nayo so that tusiendelee kumchimbua, unaona.
Sio ni nini anajaribu kuhide
I think I told you before that mother unafaa kuchunguza sana juu she's not that mama mzazi hawezi fanya kitu kama hicho. Na if hata unaweza fanya any uchunguzi bila kamera, bila anything, just fanya uchunguzi bila anything, then jua mwenyewe kama mama ni wako ama si wako. Ndio sasa ukweli ukishajulikana, jua vile uta air to others waweze kujua. Na mimi naweza kuadvise Seline tangu hiyo siku umtoe hapo kwa hii nyumba yangu, alienda wapi?
Mi tangu hiyo day nitoe Seline, Mi nilijaribu kumtafutia fare aende home. So mimi nilipata hiyo 2,000 nikamkatia ticket. So sijui kama alirudi tena but hayuko.
Uko sure yuko Nairobi?
Siko sure. Si unajua yeye ni mtu wa kwenda na kurudi. So mi siko sure kama alienda karudi tena, mi sijui.
That lady, you see, naomba tu, unaona alikuja tu kwangu siku moja tu na kila kitu kaharibika. That lady ako kwa mission. It's like ako kwa mission ya kudestroy sasa. Yeye ndo sasa anatumika na mamake. And I think hata huko kwako ile siku kama nilala kwako ile siku, then there is high chances that wewe pia uko kwa hali mbaya.
Hiyo day alilala kwangu.
Kuna high chances ya wewe pia hapo mbele kukuharibikie. So be careful. Huyo pastor anafaa kuja huko pia akuombee kabla vitu ziharibike. Manake mimi bila huyo hata sijui ningefanya aje. Bila maombi ya mafans pia, bila pastor, bila kuamini kwangu pia sioni kama ningetoboa.
But God ako. God, najua God najua vitu za nini, hizo vitu za mauchawi na manini hazizishinda Mungu. As long as we are praying, everything will be fine. Kila kitu itakuwa tu poa.
Sasa Maggie, unajua mimi siwezi ongea sana yani.
Okay, naelewa.
Sana. So mimi kitu yenye naweza kuambia, mimi niko sawa, so wewe usijali.
Okay.
Nikianza kufeel vizuri, I think naomba Mungu sana kesho niwe niko at least naanza kugain vizuri energy. Naweza fanya kazi mbili tatu hapa kwa nyumba. Nitakuita. Nitakuita and mimi sitachoka. Mwenye anataka kuniua, mwenye ako hapo nje anataka kuniua, do your best kabla sijamaliza chenye nataka kufanya. Do your best. Niue mwenye anataka kuniua, huyo mwenye ametumwa anataka kuniua, niue kabla nimalize chenye nafaa kufanya.
Na huyo mwenye anataka kukuua aniue kwanza juu because umenitoa mbali. Hakuna venye nitakuacha, akuja tuue basi wote.
Unajua wewe ndo mimi niliamua tu nisaidie kwa uchunguzi ya maisha yako vile utakuwa. Sasa uli lose job. Na kumbe chanzo cha ku lose job hatukuwa tumejua mwanzo. Kumbe ilikuwa ni mother. Mother yako ndo alikuwa behind it. Na how comes mama ndio afanye lose job? Yeye tulikuwa tunamsaidia. So unaona hapo kuna shida. Ninasema I will continue doing my job no matter what. So kama siku yangu imefika, itakuwa imefika. But for now I will be back guys, nikiwa niko sawa. But mimi nimewamiss na ninawapenda sana. Mimi sana kuongea na nyinyi, nimemiss. Nimekuwa nimezoea niki post video, I am there interacting with you. I don't know, sijui kama wife wangu alikuwa na interact na wao na mafans wangu, unless wao ndio wataniambia kama wife amekuwa akiongea na wao kwa chats ama maybe akireply messages zao. Because mimi sikuwa, unless saizi nayo mtu akicall naweza shika simu sasa. Na feel naweza ongea but not for long. So lakini sasa sijui kama
Okay, ni sawa tu, ni I'll come when uko sawa. And as for now, we just relax. Wacha mimi niishe. Yeah.
Haina shida, au ngojei wife. Nenda tu.
Nitamngojea kiasi na akikawia itabidi niishie tu.
Okay guys, thank you so much. Nilikuwa nifanye video kuwajulisha vile inaendelea. Mimi napenda nikuwajulisha vile inaendelea. But I think niko sawa, niko sawa. Jinsi naongea mnaona tu I'm gaining some energy. And naomba tu Mungu anisaidie niweze anirudishie appetite ya kula juu. Hata kama naongea naongea, lakini tumboni sina kitu. Na
Hujakula?
Nilionja tu chakula kidogo, lakini
Sasa kwa hiyo story basi acha niende nikubuyie ma fruits hapo chini before wife akuje kwanza.
nikaachana nayo. Yeah, hata yeye pia alikuwa ametoka akisema aenda kununua hizo fruits. Haina shida, mimi nitashukuru. So guys, let's meet in case nitakuwa sawa, nitawapea update. Na mzidi kunisupport in prayers and also support this channel. Mwenye nataka nikufe saizi, sitakufa saizi. I will continue doing my work. So bye guys.